Habari zenu, leo nakwenda kuwaletea kazi za msimu mashambani UK. Hizi ni kazi za msimu ambazo zinapatikana UK. Kwanza kabla ya yote, subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, kila video inakuja utakuwa kwanza kuiona. Like, share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri kutoka kwangu. Usisahau kucomment hapo chini ili watu wengine waendelee kujifunza vitu vizuri. Sikiliza mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza. Hizi ni kazi za msimu mashambani UK. Kwanza kabla ya kuapply kazi, kitu cha kwanza, sehemu yoyote unayoenda lazima uwe na passport. Passport ni jambo la muhimu la kwanza. Ukiwa na passport sehemu yoyote ile unaweza kwenda. Bila kuwa na passport usiapply kazi. Unaweza ukaapply kazi leo ukapata kesho, huna passport, na hizi kazi zikienda zimeenda. Nafasi ikipita imepita, hairudi nyuma kwamba watakusubiri eti mpaka upate passport. Hakuna. Wazungu wanaenda na muda. Passport ambayo unatakiwa kuwa nayo ni ile ya blue ambayo kama hii hapa. Hii ndio passport ambayo unatakiwa kuwa nayo, sio ile ya kijani. Ile ya kijani ni ya zamani, hii ni ya sasa. Hii hapa, hii ndio unatakiwa kuwa nayo kama mnaona hapo. Hii hapa, kuna wengi hawaijui, kuna wengine hawaijui hii hapa, wanaijua ile ya kijani ambayo unatakiwa kuwa nayo ni hii hapa jamani, kama mnavyoiona hapo. Unaona hata nani yake hapa, kava lake la ndani ni gumu. Ile ya zamani ilikuwa ni kijani. Kwa hiyo kwa sasa wamebadilisha, wameweka rangi ya blue hapa. Kwa unaweza kufuatilia video yangu. Kuna video nilielezea jinsi ya kupata passport online. Kwa hiyo utakwenda kuisikiliza ile video pale, utakwenda kuapply na kupata passport yako. Hili ndio jambo la kwanza kabla ya kuapply kazi. Lazima uwe na passport kwanza. Yaani passport ndio kila kitu. Hata kama huna nia ya kutafuta kazi, wewe kuwa nayo passport yako, weka pembeni. Ipo siku tu Mungu atatenda muujiza, utapata kazi. Haya, hizi nafasi za msimu. Hizi ni kazi za msimu UK kwa sababu kazi za mashambani ni kazi za msimu. Ni sana sana huwa wanaajiri kwa miezi 6 mpaka mavuno yatakavyoisha. Maana hao wanaweza kapanda hata eka 500. Kwa hiyo wanatafuta wafanyakazi. Zamani hili shirika la UK liliajiri kampuni yao ya EU. Kwa sasa wamejitoa na hii kampuni. Kwa hiyo wanachukua watu kutoka Afrika, zile nchi za kimaskini, wanajua wao watakuja tu ili wawainue kimaisha. Kwa hiyo wanaajiri watu mbalimbali kutoka Afrika. Kuna wengine wanaajiri kutoka sehemu mbalimbali za dunia, lakini hii wanaajiri kutoka nchi za Afrika. Wanajua Afrika wanapenda sana hizi kazi na wanajua wata apply na watakwenda kupata. Kwa hiyo zamani waziri wa UK ameongeza nafasi 10,000. Zamani ilikuwa nafasi 45,000. Kwa sasa ameongeza nafasi 10,000, zimekuwa 55,000. Kwa hiyo ukiapply huwezi ukakosa jamani. Nafasi 55,000 ni nyingi sana. Apply kazi hapo, utaona hapo kazi za mashambani za msimu, ukiapply huwezi ukakosa. Na uzuri wa hawa watu, ukisha apply kazi, maana hii ni kampuni ya serikali, haina haja ya kuhangaika visa. Visa wanakutafutia wao, kila kitu wanakuapplyia wao, kila kitu na sehemu ya kukaa. Ukifika huko watakukata kidogo kidogo mpaka pesa yao itakapoisha. Kwa hiyo nauli, tiketi ya ndege hiyo, kila kitu wao wanakuapplyia wewe. Kazi kwako kutafuta passport. Passport hawakutafutii. Tafuta passport. Ukisha apply kazi, jambo la kwanza watakuuliza una passport. Ukijibu ndio, lazima utaandika namba za passport. Unaweza ukajibu ndio, kuna sehemu ya kuandika namba za passport. Watakwambia andika namba ya passport. Ukishaandika hiyo namba, watakuangalia kama hii passport ni halali. Namba yenyewe ni hii hapa. Kwa wale wenye passport wale, Hii hapa namba ya chini hii ni kama namba ya simu, haiwezi kafanana na ya mtu mwingine, lazima tu ina utofauti. Kwa hiyo watakuangalia kule, wakishaangalia namba yako wataview majina yako, wataangalia, watafananisha na pale, wakikuta sawa watakupa muda, labda wakusubiria visa, watakwambia subiri visa muda fulani, watahangaika na wewe na ubalozi kule, watajuana wenyewe watakavyo kujazia kila kitu pale. Kwa hiyo baada ya wiki 2, hii visa natoka baada ya wiki 2. Ikishatoka baada ya wiki 2 unaitwa wewe, hakuna haja ya kuulizwa maswali, wewe tu unaondoka. Na pia usije uka-apply kazi moja, zipo kazi nyingi. Kwa hiyo unaweza uka-apply hata kazi 10, usi-apply moja tu unasubiria wataniita. Kila mtu na bahati yake. Apply kazi kadri ya uwezo wako, hata kazi 100 apply tu, apply tu. Kuna kaka mmoja Mkenya nilikuwa namsikiliza, anasema yeye aliapply kazi 150 akaja akapata kazi moja. Mwingine anaweza akaapply kazi moja akabahatika akapata hiyo. Kwa hiyo jamani, unavyo apply kazi, apply kazi kadri ya uwezo wako. Hata kama kazi ziko 500, wewe apply tu. Unaweza ukashangaa umeitwa kazi mbili nchi fulani nchi fulani, kwa hiyo ikawa chaguo lako, unachagua mimi niende nchi fulani au nchi fulani. Kwa hiyo uwe una apply kazi nyingi, usi apply kazi moja. Najua mmenisikiliza na mmekwenda kujifunza. Hizi ni kazi za msimu jamani. Usisahau kusubscribe hapo chini kisha kubonyeza alama ya kengele. Kila video inayokuja utakuwa kwanza kuiona. Asante.